Naam, si Asumbi peke yake, kuna shule kama nani ya St Joseph School Rapogi ambao pia walifuzu hata kushiriki katika michezo ya mashindano hayo ya ukanda ule wa Nyanza. Sasa walipokea ufadhili, maanake wana uhusiano wa pamoja na wakfu ule wa Michael Olunga Football Academy ambao waliwapatia sare au sio, na pia kuwapatia motisha mawili matatu kuhusiana na michezo mbalimbali, kuambia bwana, waona pia sisi tulianza hapa chini na tukapanda hadi kimataifa. Tuwasikize je, wanasemaje kuhusiana na michezo hii na maandalizi na haswa uhusiano wao huu utawasaidia vipi?
We are now to work on the current crop. We are to work on their psychology, that you can have both talent and academics. Around most schools tend to use non-students to play. We are able to identify the talents of some of the students and the kind of football that they are playing, I believe, is above board in most schools because they are using brain at the same time. They are also using what they have, the basic knowledge that they have in football.
We realized that Rapogi has been so much consistent in academics so far within, actually nationally. So we said, they are the right partners because on the aspect of academics, they've actually proven beyond reasonable doubt that they are one of the best, if not the best, across the region. Now the players that in Rapogi are from twos. So we are sure by the time most of them will be doing their KCSE, a lot will have been done, probably exposing some of those players into the international market.
Sahii at least tunafurahia football juu football ukicheza na unapata support ingine fiti, unaweza cheza fiti.
Mitandaoni, mpenzi mtazamaji, na kuza kauli fungamana na kombe la dunia kwa vilabu na kuuliza basi katika